Jua lishachomoza kumpiga kumbo aliyemzembe, lakini kumchochea mwenye bidii kutia bidii kazini. Na kwenye safu ni Susan Tarus. Mguu bandika mguu bandua kuelekea kazini. Akiwa mwanamke utafikiria labda ameelekea shambani, lakini umenoa kiguu na njia. Ni safari ya kilomita 2 hivi, lakini baadaye ashafika. Na hapa umekaribishwa kwake kazini, kazi ya kupiga mawe kutengeneza kokoto,
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Hakuna kazi ya mwanaume, bora mwili yako ni safi, tutaweza kuingia kazi. Hata kama ni kupiga mawe tunaingia sisi wote, kwa vile hii kazi hakuna mwenye aliandikiwa. Hii ni kazi ya wazee.
kazi ambayo ilikuwa sharti aifanye kujifunua kwenye mikatale ya watenda maovu katika kaunti hii.
Nilionelea hii kazi ni safi kwa vile hakuna mtu mwenye atakufukuza. Siku tulikuwa tukifanya kazi ya chang'aa, mbio yenye riadha tulikuwa nayo ilikuwa tight.
Kazi hii ni ya wanaume, kazi inayohitaji misuli ili mawe yatii wito wa nishati yako na kuwa kokoto. Na licha ya kutokuwa mwanaume, hilo si hoja. Hoja yake ni kuifanya kazi bila kubagua. Katika kijiji hiki cha Lolmenengai, kaunti ya Nandi, yeye tu ndiye mwanamke aliye kwenye safu hii ya wanaofanya kazi ya kupiga kokoto.
Inatusaidia kwa kusomesha watoto, hata kama hatuna chenye tunakula tunatumia hizi.
Kila siku angalau anahakikisha kuwa ametengeneza kokoto tani 1.5, na licha ya bei yake kuwa hafifu, hilo si hoja, kwani katika kazi hii hatapatana na mkono mrefu wa sheria ukimsaka, kama kwa wanawake wanaofanya kazi ya kuuza pombe haramu katika eneo hili.
Tena pombe ni mbaya kwa vile hata ukitengeneza 20 liters unakuja kushikwa unalipa 10,000.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Bora uliundwa vizuri, wewe si kiwete, unaye kila kitu. Tukasema tuingie kazi na mzee, na hii kazi inatusaidia sana.
Ni kweli ni kazi inayohitaji bidii na kujitolea, na yeye amevuka mipaka na kuamua kufanya lolote ili mradi asikae tu. Job Mora, makala ya Mgaa Gaa na Upwa.